Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina langu naitwa Joyce Kanyemera, natokezea mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Kilichonileta hapa ni kushuhudia makuu ya Mungu aliyonitendea. Tangu mwaka jana ndiyo nilimfuatilia mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, nikamwona kwenye mtandao, nikapenda mafundisho yake. Nilikuwa na ugonjwa wa presha ulikuwa umenisumbua miaka mingi kama zaidi ya 6. Yaani pressure ilikuwa inanisumbua. Mtu wangu akifa na nikiumia moyo nalala kama wiki.
Oh.
Nikiumizwa na kitu chochote nalala mwezi. Yaani nilikuwa nimesumbuka sana. Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 15 nakumbuka. Ilikuwa nimelalani kitandani kwangu, nikafungua simu nikaanza kumwangalia. Nikaangalia alikuwa anaombea wagonjwa. Kwa hiyo nikafungua hapo nikaanza kumwangalia. Akaomba, akaombea pressure, akaombea kisukari, akaombea magonjwa mengine. Na mimi nikajisikia kujinyosha mwili wote, nikasikia ni mtamu kabisa. Nilijikuta nimelalia haka ka kichwa haka ka nyuma na visigino.
Oh.
Yaani mwili wangu wote mwingine umeingia juu.
Ukabenuka hivi.
Yaani nikajinyosha, nikasikia kama moyo umetoka sehemu moja umeingia sehemu nyingine.
Oh.
Kwa hiyo nikasikia kupumua vizuri. Nimepona.
Oh.
Kwanza nikajishangaa mwenyewe. Nikasema kweli nimepona. Nisikia watu wanatoa ushuhuda eti wanamwangalia kwenye simu wanapona. Kweli na mimi nimepona.
Oh. Ndio tayari ukapona.
Nikapona tangia hiyo siku tarehe 15 mwezi wa 11. Sijarudia kuumwa presha siku nyingine.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Namshukuru Mungu aliyoniponya.
Amen.
Ushuhuda mwingine. Mwezi wa 12 mtoto wangu alikuwa anaumwa.
Ndio.
Tangu iko form 3 aliumwa macho, alikuwa haangalii ubaoni na miguu inavimba kabisa.
Ndio.
Anasoma wiki moja nyingine nyumbani, wiki moja nyingine nyumbani. Tunamweka kanisani, wanamuombea, tunarudisha shuleni, wiki moja iko nyumbani. Nikaona imekuwa mara nyingi. Mwezi wa pili mkatangaza semina Arusha.
Ndio.
Nikasema vyovyote vile nitaenda tu. Nikamtoa shuleni tukaja Arusha. Alikuwa haangalii kabisa, yani palikuwa panatoka masaa kwenye macho. Usaha.
Ah, usaha. Uchafu ule usaha. Kwenye macho hayo mtoto. Oh.
Kwa hiyo tukaja Arusha, tulipoingia kanisani akaanza kuwashwa tu, hawajaomba.
Ndio.
Sasa askofu alivyosema kila mmoja ashika anapoumwa, na yeye akashika.
Ndio.
Tangu siku hiyo akapona macho, akapona miguu.
Mpe Yesu makofi wewe. Tangu siku hiyo macho yakaacha na usaha yatoi tena.
kabisa Yaani sasa hivi anaangalia ubaoni.
Anaangalia vizuri bila shida.
Kwa
Nani atanisaidia kumshangilia Yesu? Binti unaitwa nani?
Asimwe Alice.
Mwanangu, umesikia mama alichosema?
Ndio.
Ilikutesa hivyo mama anavyosema?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa yanatoa usaha macho yako?
Nilikuwa nikifika darasani muda mwingine ni ubao naona nilikuwa mweupe tu, hakuna maandishi yote yale. Ndio.
Sasa hivi unaona mpaka huko hakuna shida.
Ndio.
Na masomo sasa unasoma vizuri.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Kwa hiyo tuliporudi nyumbani, akashikwa na kichaa.
ndio, Baada ya kupona macho kufika nyumbani akawa kichaa.
Yani kurudi shuleni tu. Maana kwa sababu wenyewe wanasema wakiwa wanamwombea na kanisani wanasema eti hata soma.
Zile roho zinajifunua kwa mtoto.
Eti hata soma. Wanasema mawakala wake wako hapo shuleni. Wakawa wanampeleka kanisani, tukaweka hela, bodaboda kawa anampeleka kanisani, wanamrudisha shuleni kila siku kila siku.
Ili watumishi wakawa na kazi angalau ya kumuinua.
Kila asubuhi walikuwa wanamwekea mikono kila asubuhi ya kwenda. Kwa hiyo vikaendelea kumtesa. Juzi juzi ilipokaribia kurudi shuleni na tena akashikwa kichaa, nikaumia sana. Lakini jana akasema eti amesikia kitu kama amevuliwa gamba fulani lizito.
Akasikia kama kitu kinamvua.
Amevuliwa gamba fulani lizito.
Binti, jana ulipokuwa hapa ndicho anachosema mama, ulisikiaje?
Wakati tunafanya maombi,
Wakati tunaomba nilikuwa pale nimenyosha mkono, nisikia kama mwili umekuwa mzito, kitu kama gamba fulani hivi zito likanivuka.
Kama vile unavuliwa nguo.
Ndio.
Kutoka hapo kajisikia vizuri.
Nikajisikia vizuri.
Umejua Yesu tayari ndio amekufungua.
Ndio.
Kuna kitu ulivalishwa, ndio maana yale mapepo ama roho zile zilikuwa zina uhakika yasema hata akiombewa hatafanyaje? Hatafunguliwa. Walikuwa na uhakika kwa sababu kuna kitu walishakuvalisha. Kwa niaba watoto wote wanaosoma katika taifa hili na mengi pengine, na kubariki. Naachilia neema ya Mungu juu yao pasipo kujali dini ya mtu yeyote, maadamu ni watoto wa taifa hili, mkayafikie yale ambayo Mungu amekusudia kwenu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki mama. Amina. Mpe Yesu makofi kabisa.